Uteketezaji huo umefanyika katika eneo la Kibele mkoa wa Kusini, ambapo bidhaa zilizoteketezwa ni pamoja na paketi 348 za Pampers, juice katuni 405 na tende boksi 17. Wakitoa taarifa katika uteketezaji, mkuu wa ukaguzi na udhibiti wa ubora Suleiman Abdallah kutoka ZBS na afisa uhusiano Ummul Kulthum Hamza wamesema baada ya kufanyiwa uchunguzi bidhaa hizo zimeonekana kuwa ni hatari kwa usalama wa afya ya mtumiaji.
Taasisi ndio tunafanya ukaguzi sokoni kwa ajili ya kubaini bidhaa zilizo chini ya viwango. Na kama unavyojua nchi yetu ya visiwa kuna njia nyingi za bidhaa hizi kupita. Kuna bandari bubu nyingi. Kwa hiyo tuna mashirikiano na taasisi nyingine za serikali. Kwa hiyo ukaguzi wa sokoni nao tukiufanya kila mara unatusaidia kubaini bidhaa zilizopo katika soko ambazo ziko chini ya viwango.
Boksi za juisi ambao ni sasa na 405 ziko na thamani ya milioni 4,050,000 pamoja na Pampers pakti 348 nazo ziko na thamani ya milioni 22,979. Kuna bidhaa nyingine pia ambazo tumezikuta ziko chini ya viwango, nazo tunategemea kuziangamiza nazo siku za mbele karibuni.
Afisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Omar Khamis amesema hakuna mfanya biashara yeyote anayelipishwa kodi kabla mzigo kuangaliwa kiwango na ubora wake unapofika bandarini.
Uita wahusika madaktari, kama ikiwa ni mchele au chochote tunawita, wanauangalia, ikisha wao ndo wanapasisha kwa hii bidhaa yao ni safi na naruhusiwa kwenda nje. Kwa hiyo kwenye mikono ya TRA kwa wanakuwa ni kodi tu tena basi. La kile ni chakula ni kibaya tayari na dokta ameshathibitisha ni kibaya, basi kwanza si sana kulipishwa kodi mpaka kifanyiwe uchunguzi.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.